Naomba niongezee nguvu maiki yangu.
Yes.
Sauti yangu ni ya kike, ongeza nguvu kwenye maiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu yeyote anaweza kusema amina kwa sababu tunayemtaja ndiye aliyekuumba, aliyekupa uhai, unayekanyaga ardhi ni yake, hewa ni yake, dunia ni yake, maisha ni yake. Na kama vile ambavyo haukuchagua kuja duniani, kadhalika hautachagua kuondoka, kwa sababu maisha hayako katika uwezo wa mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani kuzungumza na kila mtu, wakianzia hao ndugu zangu ambao nimekuja nao katika timu leo. Nazungumza na wewe, nazungumza na wewe unauza duka, nazungumza na kila mwanadamu, kila mtu, kwa sababu alishaniambia Mungu nije niwaambie wanadamu.
Amen.
Kama ungelijua kilicho mbele yako baada ya kufa, hakuna mtu angekushikia tai utafute wokovu. Macho kilicho mbele yako ni nini? Nilikuwa nasoma Biblia ikinieleza kwamba kuna habari ya hukumu ya Mungu. Nimesoma maandiko yakieleza habari ya hukumu ya Mungu, na nimesikia watu wakieleza habari ya hukumu ya Mungu wakisema Mungu ni mkali. Vile ambavyo wanadamu tunamchukulia, ana upande usioujua, ana upande mwanadamu usiouelewa, ana upande mwanadamu usioweza kujua. Siku wakati umekata roho utaujua upande wa pili wa Mungu.
Amen.
Na nimesimama kuzungumza upande wa pili wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimesimama nizungumza upande wa pili wa Mungu. Unaweza kaa umekaa hapo, unaweza ukaongea chochote, unaweza ukasema chochote, unaweza ukatukana sawa, ukadhihaki sawa, ukabeza sawa. Kesho ananyesha mvua unakula ugali, kesho anakulinda unaamuka. Siku utakapotoka duniani hautaamini macho yako ubaya wa Mungu kwa mtu atakayekufa katika dhambi yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nianze kidogo kabla ya kusoma andiko. Nitoe mfano huu mtu mmoja anaweza elewa. Mungu niseme Kristo Yesu ana vyeo viwili, ama niseme Mungu ana namna mbili. Sasa hivi ukiwa hai duniani kama leo, ameketi kwenye kiti cha rehema, kiti cha msamaha. Ndio maana jambazi na ujambazi wake akiinua mikono anasamehewa. Mchawi hata kama ameua watu wote wa kijiji, akiinua mikono anasamehewa. Saa hii akiwa hai. Baada ya kufa, Mungu ana upande wa hukumu. Anageuka, anavaa kofia, anaitwa hakimu. Tena hakimu wa haki, hapendelei mjane, hapendelei mzee, hapendelei kijana. Maadamu alikuumba akakupa pumzi yake, ukalala akakuamsha, akanyesha mvua, ukalima viazi ukala, ukatembea kwenye dunia yake, ukatembea kwenye ardhi yake, ukaishi, ukavuta pumzi yake, lazima utatolea hesabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana moja alikuwa na maisha, anaishi maisha ya kawaida kama unayoishi wewe, kama unayoishi mimi. Katika kuishi kwake yule kijana, siku moja aliamua kutoka akaenda baharini kuogelea. Alipofika baharini kuogelea, wakati amezama kwenye maji, kumbe bahati mbaya kukawa siku ile kulikuwa na mawimbi makubwa. Yale mawimbi yakamsukuma, yakamsukuma yule kijana katika kutapatapa. Kumbe kuna mtu alikuja kuogelea pia, na yule mtu anajua namna ya kumtoa mtu anayetaka kufa maji. Yule kijana alipoinua kamkono hivi, yule mwanaume akamuona, akamkimbilia, akaweza kumdaka, akamtoa kwenye maji. Tayari alishakuwa amekunywa maji kadhaa, akamkamua maji akatoka. Yaliyotoka yale maji, akamwambia asante, umeniokoa, nilitaka kufa kwenye maji, hakika ninashukuru wema wako. Wakamalizana, wakamaliza. Baada ya siku kadhaa, miaka 2 ikapita, miaka 3 ikapita, yule kijana alipita kwenye mtaa fulani akaiba kuku wa watu. Alipoiba kuku wa watu akashtakiwa, akapelekwa kizimbani, akajibia kesi yake.
Akasomea mashtaka, ikapangwa siku ya hukumu. Siku ya hukumu alipoenda, kumbe yule baba aliyemwokoa akataka kufa maji, kumbe alikuwa ni hakimu. Akaingia pale kizimbani, anaangalia mahakimu pale amevaa majoho. Alipotazama akamwona yule baba, moyo wake ukaanza kufurahi, akasema ise, kama kwa wema aliyokuwa nao kule kwenye maji, hakika hata leo atanisaidia tu. Faida ya kijana alikaitwa, kijana akaitwa fulani fulani, akasimama na ujasiri akasema, huyu tunajuana, alishawahi nitoa kwenye maji, tunaelewana. Lazima kiwango cha hukumu kitaangalia, kwa sababu ananijua na ninamjua ni mtu mzuri, alishawahi nitoa na nataka kunywa maji. Wakati faili la yule kijana limeitwa, amesimama amesogea pale kwenye kizimba, moyo wake unachangamka, anategemea hukumu ya kuhurumiwa. Alishangaa yule hakimu alisimama, yule yule aliyemtoa katika maji alisimama. Aliposimama yule hakimu, haleluya, haleluya. Aliposimama yule hakimu, yule kijana wakati anamtazama sura yake, alianza kuona sura yule hakimu imekasirika. Hakimu ana sura kama ile aliyoionaga wakati anamtoa kwenye kufa maji. Akamwangalia anajichekesha. Hakimu ni mimi, ajaribu kujitambulisha kwamba ni mimi nilitoka kwenye maji. Anaona hakimu hakimu hana furaha. Hakimu ana sura ya mtu anaenda kutoa adhabu. Hakimu ana sura ya mtu anayeenda kuadhibu. Aliposimama ile hakimu akaita fulani, akainuka akamwambia, umehukumiwa miaka kadhaa, utakwenda jela kwa sababu hauruhusiwi kuiba hata kama ni mhitaji.
Amen.
Akasema hakimu, hapana, wewe hakimu umenisahau, ulishawahi nisaidia kwenye maji, tunajuana. Akasema, kijana, siku zile kwenye bahari nilikuwa naitwa Mwokozi, leo kwenye kizimba nina sura nyingine naitwa hakimu. Mimi ni yule yule.
Wewe. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimeanza kwa kusema Mungu unayemchezea anazo sura mbili. Leo anaitwa Mungu wa huruma, leo anaitwa Mwokozi. Unatukana kama asikii, unadhihaki kama asikii, unabeza kama asikii. Siku umesimama kwenye kizimba kutoa hesabu ya maisha yako, utashangaa ana sura ya hakimu, hata kuja kama Mwokozi kama leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Usome neno la Mungu kitabu cha Luka sura ya 17, sura ya 16 kuanzia mstari wa 19. Tutasoma taratibu mistari 19 mpaka 22 angalau hapo.
Maneno ya Mungu yanasema,
Ndio.
akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
Palikuwa na mtu mmoja ni tajiri,
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
alivaa nguo za rangi ya zambarau, alivaa kitani safi, very smart.
na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
Siku zote alikuwa anakula kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Lakini palikuwa na mtu wa pili anaitwa Lazaro masikini,
huwekwa mlangoni pake,
aliyekuwa anakaa kwenye milango ya yule tajiri.
ana vidonda vingi,
Alikuwa na vidonda Lazaro.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa
Alikuwa anatamani tajiri akila kama atadondosha chini kamfupa kwenye tunyama kidogo, na yeye aokota anaweza angalau akala.
makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Mbwa wa tajiri bila shaka walikuwa na afya mkini kuliko hata Lazaro. Mbwa wa tajiri anakula makombo ya nyama, anakula makombo ya ubwabwa. Anasema kwamba walitamani hata wangelamba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa,
Siku moja ilitokea masikini, siku alizoandikiwa na Mungu duniani, kitabu chake cha maisha kikafungwa, akafa.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani.
Baada ya kufa akachukuliwa, akaenda mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu, na aliyembeba hakuwa pepo, aliyembeba alikuwa ni malaika.
Yule tajiri naye akafa,
Lakini Biblia inasema kila mtu atakufa. Siku ikafika tajiri
Akazikwa.
Naye wakazika.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso,
Baada ya tajiri kufa, yeye akachukuliwa kuzimu. Kuzimu hakuna malaika, kuzimu kuna mapepo. Kwa hiyo mapepo yakaja yakamchukua mtu wao, yakashuka naye kuzimu. Ehe.
akamwona Ibrahimu kwa mbali
Akiwa kule kuzimu akainua macho akachungulia kwa mbali kule juu,
na Lazaro kifuani mwake.
akamwona Ibrahimu, akaangalia macho akamwona yule aliyekuwa anakaa kwenye meza yake chini anasubiria dondoshe ale, akagundua Lazaro yule,
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu,
akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie,
nihurumie, mtume Lazaro
mtume huyo Lazaro achovye ncha ya kidole chake,
achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu,
achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, aje na tone la maji aweke kwenye ulimi wangu. Ulimi wa mtu, tone la maji linaweza msaidia kitu gani?
kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Kwa sababu nateswa sana. Ishia hapo kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nimesimama kuwatahadharisha wanadamu ambao Mungu ameumba kaweka katika dunia.
Amen.
Dunia unayoishi si ya kwako, dunia si yako, dunia si yangu, dunia ni ya mwenyewe. Ndio maana ulizaliwa ukaikuta, utajenga, utaiacha. Kwa nini utaiacha? Kwa sababu sio mali yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inaanza kusema kulikuwa na watu wawili.
Ndio.
Mtu mmoja alikuwa ni tajiri. Kama unavyojua tajiri anasema aliishi maisha ya anasa, kama ambavyo watu wengi ambao wanazo fedha wanavyoweza kuishi maisha ya anasa. Ingawaje hata masikini asiyemcha Bwana naye huishi maisha ya anasa. Anaweza kawa mzinifu, anaweza kawa mchawi, anaweza kawa mwaga damu za watu ili kusudi ajipatie damu kuimarisha utajiri wake na kufanya kila aina ya ubaya.
Ndio.
Anaweza kawa anafanya dhuluma, anaweza kawa anadhulumu masikini, ananyang'anya mashamba ya watu, anaonea masikini kwa sababu fedha inaongea. Alikuweko tajiri, alikuweko tajiri ambaye aliweza kuishi maisha ya anasa, kila aina ya ubaya aliweza kufanya kwa sababu fedha ilimfanya apate anachotaka.
Amen.
Lakini Biblia inasema siku moja ilitokea huyu tajiri akafa, na siku nyingine tena ikatokea Lazaro naye na umasikini wake, na yeye akafa.
Amen.
Tofauti kati ya watu wawili, tajiri hakumcha Bwana. Tajiri alikataa wokovu wa Yesu, lakini Lazaro alimheshimu Mungu.
Ndio.
Lazaro alijua yuko duniani, ameletwa na Mungu, hajajileta. Anatakiwa kumheshimu aliyemleta duniani, anatakiwa kumwamucha Mungu aliyemleta katika dunia.
Amen. Amen.
Siku moja ambayo hawakuchagua wote wawili, Lazaro hakuchagua siku yake ya kufa ikafika, kadhalika tajiri hakuchagua siku yake ya kufa ikafika, kama ambavyo siku ya kufa kwako inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mtu yeyote hawezi kuchagua kuweko duniani.
Ndio.
Watu siku moja wakatengeneza labda ni hospitali. Akiwa hospitali, madaktari wakatoka kuiambia familia, tunasikitika ndugu yenu hayuko tena duniani.
Ndio.
Tunasikitika ndugu yenu hayuko tena duniani. Tajiri akawa ameondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikukumbushe mtu wa Mungu sehemu hii, kama vile tajiri aliondoka duniani, akaacha magari yake, akaacha majengo yake, akaacha vyeti vyake vya elimu, akaacha kiti kizuri alikalia kwenye ofisi yake.
Amen.
Siku inakuja, umezoea kuhudhuria misiba ya wengine, saa inakuja msiba utakuwa ni wa kwako. Saa inakuja msiba utakuwa ni wa kwako. Zile nyimbo unaimbia wengine, siku usiyopenda watu watakusanyika wakiimba, kwa sababu aliye kwenye jeneza ni wewe.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaamini siku inakuja, utapelekwa labda ni hospitali, itakuwa ni ajali ya barabarani, utalala utaamuka tu kwamba Hujaamuka, daktari atakuchukua, watakuangalia, watapima kwenye vipimo vyao, watathibitisha kwamba amekufa.
Yes. Ndio.
Familia yako itapewa habari ya kwamba hayuko tena duniani. Daktari atafunika macho yako, atarudishia mdomo wako, atachukua pamba, ataweka kwenye masikio. Wakati huo utakuwa ni wewe na msiba utakuwa ni wako, na watu wataimba maombolezo kwa ajili yako. Aliyekuwa na jeneza anaagwa, utakuwa ni wewe. Siku hiyo iko, siku hiyo iko, nayo inakuja.
Ndio.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Baada ya kufa watu hao wawili, Biblia anasema Lazaro akachukuliwa akawa kwenye kifua cha Ibrahimu.
Ndio.
Kila mtu akaenda mahali alikochagua. Kila mtu akaenda mahali alikochagua. Wakati maisha yake anaishi duniani, ndipo mahali mtu anachagua wakati mahali pa kwenda. Ndio wakati mtu anaamua aende wapi. Lazaro alimcha Bwana akawa amechagua uzima wa milele. Tajiri alifanya maisha ya anasa akawa amechagua mauti ya milele ambayo ni moto wa jehanamu.
Amen.
Anasema tajiri akiwa kule kuzimu alimwambia Lazaro, naomba Ibrahimu, tuma huyo Lazaro achavye ncha ya kidole chake. Ncha maana yake ni katone kamoja.
Amen.
Ndugu yangu unayenisikiliza sauti hii, hakuna lugha ya kueleza mahali panaitwa hukumu ya Mungu, mahali Mungu ametengeneza kwa ajili ya adhabu kwa wenye dhambi, kwa ajili ya adhabu wa wale wanaokataa wokovu. Kama utakufa haujaokoka, kama utakufa umemkataa Yesu, utakumbuka maneno yangu, utasema nakumbuka yule mama, laiti ningelijua, laiti ningelijua, laiti ningeligeuka.
Sema. Amen. Amen.
Itakuwa too late, utakuwa umechelewa.
Amen. Sema baba.
Hebu pata picha, tajiri anaomba tone la maji. Hebu fikiria tone la maji linasaidia nini?
Ndio.
Nataka uone ubaya wa kuzimu ilivyo.
Amen.
Nataka uone ubaya, ukali wa moto ulivyo, kiasi ambacho mtu anathamini tone la maji, anathamini tone la maji ambalo duniani si kitu, hata uweze hata kulitafuta wala hata kulifikiria.
Amen. Ndio.
Lakini mtu aliye katika moto, tone la maji kwake ni la thamani.
Amen.
Tajiri alilia machozi akakauka, angeweza kuinua ulimi wake kalamba, lakini haiwezekani tena, amelia machozi amekauka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atuhurumie tena na tena.
Amen.
Nimesimama kuwatahadharisha wanadamu.
Amen.
Kama umezaliwa umeumbwa na Mungu duniani, ni heri ungesikia maonyo haya. Ni heri ungesikia maonyo haya ukaamua kugeuka, ukaamua kugeuka. Yule anayejiita ni mlokole na anaishi maisha ya dhambi angeamua kubadilika. Yule ambaye anashika dini yake angeamua kugeuka. Na wewe ambaye hauko upande wowote, ushauri ni huu: sikiliza maonyo haya, okoa roho yako, hukumu ya Mungu inakuja.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu asifiwe.
Amen. Amen.
Niseme niliyoyaona.
Amen.
Nimesema nilikuwa nasoma Biblia ikielezea habari ya moto, ikieleza habari ya hukumu ya Mungu. Biblia ikieleza ubaya, ikieleza kwamba kuzimu kuna moto usiozimika.
Amen.
Mungu ametengeneza shimo kwamba kuna moto usiozimika. Ndani ya moto kuna funza, na wasiokufa na ule moto wanatoboa huku, wangetokea huku, kwa sababu wana meno pande zote mbili. Wakiamua kwenda hivi sawa, wakiamua kurudi hivi sawa. Moto huo, moto, moto usioweza kuelezeka.
Amen.
Katika kusoma Biblia, siku moja nisiyoijua katika maisha yangu, ambayo sijawahi kudhania, ambayo sijawahi kufikiria, siku moja anaitwa Mwokozi wa ulimwengu alinifuata nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Hakuingilia kwenye mlango, alitokea tu. Alipotokea akajitambulisha kama yeye ndiye aliandikiwa katika maandiko, aliyekuja kuokoa dhambi za mwanadamu.
Akasema, hebu twende nikupeleke, nataka nikupeleke ukaone mahali napoambia wanadamu wakiendelea kunikataa watakuja mahali hapa.
Amen.
Mawazo na fikra nilizokuwa nazo, yamkini unawaza hivyo hivyo. Yamkini unasikia baridi, unasema ni moto wa kuotea, utaenda kuota utoe baridi. Ondoa hayo mawazo.
Amen.
Wakati amenichukua, wakati tumeenda, ameshuka, tukafika mahali panaitwa kuzimu. Sikuwahi kuamini macho yangu.
Ndio.
Natamani ningekuambukiza hisia kwa sehemu uweze kuwa na hisia niliyo nayo. Sikuamini macho yangu.
Amen.
Niliona utitiri wa wanadamu. Usijiulize mama yako aliyekufa katika dhambi yuko wapi.
Amen.
Usitafute mtoto wako aliyekufa katika dhambi ameenda wapi. Watu wote waliinua mikono juu.
Amen. Amen.
Kila mtu alikuwa analia.
Amen.
Kila mtu alikuwa analia naomba msaada wa Mungu.
Amen.
Niliinua mikono yangu miwili juu hivi. Niliita Mungu kwa sauti yangu yote. Niliita Mungu nikasema, dhambi zangu zote leo naacha. Naomba nitoe mahali hapa. Dhambi zangu zote leo naacha. Alinitazama akaniambia, kama watakufa duniani, kila anayekufa duniani amekataa damu yangu, amekataa kifo nilichokufa cha aibu, amekataa wokovu niliowaletea, wote watakuja mahali hapa. Wote watakuja mahali hapa. Nani alishawahi kuona moto umelipuka milimani? Kwenye milima ya Kongo kuna moto umelipuka. Moto ule wa lava. Ningekwambia moto aliyoweka Mungu, ule moto uliona milimani ni kama maji ya baridi. Ndio maana Mungu anaonya. Anaweka, anahubiri magazetini, ataongea kwenye redio, ataweka mikutano ya injili, atafanya kila kitu. Mzazi anayeonya sana, maana yake kipigo chake ni kikali sana. Nimesimama kuwatahadharisha ndugu zangu. Nililia machozi ambayo hayawezi kusimulika na mwanadamu. Toka tazama juu ya Mungu libadilika. Unaweza ukacheka leo kama ambavyo tajiri alikuwa anacheka, aliweza kudhihaki. Na Biblia inasema kwamba akiwa kule kuzimu tajiri aliomba sana maji kwenye ulimi. Kwa nini tajiri alitaka maji kwenye ulimi? Kwa sababu ulimi ndio unaotukana Mungu duniani. Alikuwa na dhihaki, si una ulimi? Kama ambavyo una kinywa una ulimi, unaweza ukaongea chochote. Ukasema wapuuzi ni sawa, ukasema hamuna akili ni sawa. Siku utakapokufa kila neno utatolea hesabu yake.
Amen.
Amen.
Tajiri anasema burudisha ulimi wangu. Unatukana Mungu kwa sababu amekupa mdomo. Unatukana Mungu kwa sababu ya kinywa. Umesahau kama kinywa chako ni cha Mungu. Umesahau kwamba ulimi ulionao ni wa Mungu. Umesahau kama hewa unayovuta ni yake. Hebu jaribu kufikiria hakimu uliyemtukana halafu ukakutana naye, unadhani atakufanyaje? Unadhani ukikutana na hakimu uliyemtendea ubaya, uliyemkasirisha, atakutendea nini? Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie.
Amen.
Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie.
Amen.
Duniani watu wanafuga majini na wakiyatuma kwa watu mbalimbali kufanya uharibifu kwenye maduka ya watu, kufanya chuma ulete, kutesa watu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walali usiku, wengine wanakabwa, wanaonewa. Ni kuambia shetani ni baba wa uongo. Huyo jini unayemtuma akafanya uharibifu kafurahi, kata roho umkute kuzimu kwenye makazi yake.
Sema mama.
Kata roho kamkute, uone kama ni dhaifu kama unavyomuona.
Amen. Amen.
Mwanadamu ni kiumbe dhaifu mbele ya pepo, na aliona mapepo yakitesa wanadamu. Ungeliona ungelia siku ukaamuka na kuzimia.
Amen.
Na aliona watu wakikatwa katwa kama vipande, kama mtu anakatakata kitunguu. Damu zilikuwa zinaluka na kumwagika. Mtu angekatwa kaisha kabisa.
Unajiunga tena, anaendelea.
Amen.
Zoezi linarudia tena. Kila mtu alikuwa ameinua mikono juu na kila mtu alikuwa analia, kila mtu anaomba msamaha, anasema natubia uzinzi wangu, natubia uasherati wangu, nilisikia mahubiri na cha ajabu Mungu alichokiumba, ukiwa kuzimu na akili timamu, sio kwamba ni hewa, utakumbuka mahubiri yote ambayo yalipita sikioni mwako. Hata mkutano huu utaukumbuka, utakumbuka kila kitu. Ulipewa kipeperushi utakumbuka, matusi yote uliyotukana utayakumbuka. Watu wanatubu wanataja, nimeua maelfu ya watu, Mungu nisamee. Leo unaogopa kusimama hapa kusema Mungu nisamee. Kuna mahali utatubu kwa hiari yako.
Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Mungu si wa mchezo kama tunavyofikiria.
Ndio.
Mungu si wa mchezo kama unavyofikiria. Leo amekaa kwenye kiti cha huruma, anasema njoo, anaita kwa upole, anaita kwa upole, njoo na kusamehe na kupenda mwanangu, njoo. Siku utakapoondoka duniani, nakumbuka mwanadamu amewekea kufa mara moja, hatufagi mara mbili. Ukifa umekufa.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumezoea kutupa michanga kwenye makaburi ya watu, tunasema nenda salama, tunasema nenda salama. Siku moja inakuja, yamkini ni baadaye, yamkini ni kesho, yamkini ni usiku wa leo. Utalala utajikuta haujaamuka. Anayejua saa ya kutoka duniani anayo Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyefia ulimwengu asifiwe.
Amen.
Aliyemwaga damu kwa ajili yetu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kutahadharisha ndugu yangu, kiburi hakitakusaidia kitu. Jirani yako hatakusaidia, wala rafiki yako hatakusaidia, wala wazazi wako hawatakusaidia, wala nani mkuu wa dini hatakusaidia.
Oh. Amen. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mfano hapa tumekaa tuko wengi, ukitokea mmoja amedondoka, hata kama tumekaa tunacheza mchezo pamoja, mfano baba zangu pale wanacheza bao, mmoja angeanguka pale, wote wanamkimbia, tayari si mwanadamu tena.
Amen.
Wanaweza kusema hii ni maiti, huyu ni marehemu, wanamkimbia.
Amen. Yes.
Watu watalia, lakini wanapanga msiba. Wanalia lakini jeneza wananunua, wanalia lakini sanda wananunua.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ukifa umekufa, na lazima ukifa utolewe hapa katika dunia, mwili wako upotee kabisa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Naliona mapepo yakichoma watu upanga, waliingiza panga huku likatokea upande wa pili, wanakata na kukata.
Ndio. Yes. Ndio.
Naliona watu wamekatwa, vimebaki viwiliwili vinatetemeka, kuzimu hakuna kufa. Kiwiliwili kinacho uhai, hata kama amekatwa anao uhai.
Ndio.
Nafsi ya mtu inabaki katika sehemu ya mwili, maumivu yako pale pale.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unafurahia furaha ulionayo ni ya kitambo.
Ndio.
Furaha ulionayo, chochote kinakufurahisha ni cha kitambo.
Sema mama. Amen.
Kicheko ulicho nacho ni cha kitambo.
Ndio.
Watu wengi tunakaa duniani, tunaweza kaa kundi, halafu mtu anaanza kusema story, hakuna wokovu, hakuna wokovu, mwingine anachangia hakuna, mwingine tena hakuna, mwingine naye hakuna, mwingine hakuna. Saa ya kukata roho, haya yote anayekwambia achana nao, hautamuona.
Amen. Amen.
Ulikuja peke yako, utarudi peke yako.
Amen. Amen.
Mungu atuhurumie wanadamu.
Amen.
Nimesimama kuwatahadharisha wanadamu, hata wale ambao wanajiita walokole, hata ambao tumekuja nao kwenye kundi leo, amua kuishi wokovu wa kweli.
Amen. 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 Amen.
Kuna hukumu mbaya sana mbele yako, utajuta, kwa nini nilizaliwa hivi, kwa nini nilikuja duniani, kwa nini nikazaliwa duniani?
Amen. Amen. Yes.
Saa hiyo iko. Kama uamini, subiri ufe, utakutana nayo.
Ndio.
Subiri ukate roho, utaukuta upande wa pili wa muumbaji wako.
Amen. Amen.
Kama mzazi akichezewa na watoto wake hawezi kukubali, atatoa adhabu. Vipi aliyekuumba unayemchezea na kumtukana, unadhani adhabu Unadhani kipigo chake kikoje?
Ndio.
Jana nilisema kipigo ambacho moto ambao Mungu ametengeneza haikuwa mwanadamu ahukumiwe, ilikuwa ni makazi ya shetani.
Ndio.
Shetani alipomwasi Mungu, kama adhabu Mungu akatengeneza moto.
Ndio.
Nilisema jana, kama ambavyo tunachimba shimo la takataka tukatupia uchafu pale, tukaweka na mafuta ya taa, tukachoma moto, tukaacha jawari linateketea. Mungu amejichimbia shimo la takataka, anaitupa dhambi na aliyeibeba dhambi mahali penyewe ni jehanamu ya moto.
Amen. Amen. Amen.
Kama mzazi anaweza kachukia akatoa adhabu kwa mtoto wake aliyemuonya abadiliki, anayemtendea mambo yasiyofaa, fikiria aliyekuumba. Mwanadamu anaelekea kuzimu kwa ujinga wake mwenyewe, kwa maamuzi yake mwenyewe. Ni wewe ukiamua uzima wa milele leo unachagua.
Amen.
Ukiamua kwenda kuzimu unaamua ni mwenyewe. Ndio maana kazi yetu ni kukuambia, tukishakwambia tunakuacha.
Amen.
Kuchagua ni hiari yako. Kama utasikiliza wa kushoto ama wa kulia ama jirani mliyosema mama yangu mpaka nikaomba ushauri, kama ambavyo ulikuja duniani peke yako, roho yako na muumbaji wako mtakutana mko wawili peke yako.
Amen.
Kuzimu mwanadamu hakuandikiwa kwenda.
Amen.
Nilijiuliza kwa nini Mungu ukatengeneza mahali pabaya kama hapa.
Amen.
Nilikuwa kama nataka, sikuamini nilichoona, nilikuwa naona kama nataka kuvurugika ubongo. Siamini, siamini, siamini.
Amen.
Kama ungejua ukweli, kama ungejua ukweli wa hukumu ya Mungu, saa hii kila mtu angetetemekea Mungu. Nikwambie, endelea kutukana, mwisho wa malipo yako unakuja. Endelea kudhihaki, mwisho wa malipo yako unakuja. Saa yako inakuja. Kama alivyoondoka fulani jana, tukahudhuria msiba jana, na wewe utaondoka baadaye, na wewe utaondoka baadaye. Pua zako zitawekwa pamba, tutakuaga kwenye jeneza tukiimba mara ya mwisho. Tunalia lakini jeneza tunanunua, tunalia lakini sanda tunanunua, kwa sababu hakuna namna.
Amen.
Ukishakufa lazima tutengane.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naliona watu wengi kuzimu, watu wa dini wako kuzimu, wapagani wako, kila aliyekataa njia aliyoiweka Mungu kwa ajili ya watu kusamehewa, usijiuliza naenda wapi.
Ndio.
Kama Yesu Kristo hana ushirika na wewe, usiweke hadithi za uongo.
Amen.
Na kuhakikishia unajidanganya, unajidanganya. Mwanadamu anatengeneza njia yake akisema hii ndio njia ya uzima. Kama njia uliyotengeneza si ya Mungu, si ya Mungu, na kuhakikishia unajidanganya.
Amen.
Endelea kujidanganya, utapata matokeo ya kujidanganya, utapata matokeo ya kudanganyika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwili wa mwanadamu unayeyuka, unayeyuka, unashangaa. Mwingine anasema hivi, naota ama ndio nimekufa kweli? Halafu pepo anamdhihaki, anampiga, anamwambia unaota, subiri utaamka baadaye. Kuzimu ni mahali pabaya, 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 pabaya.
Amen. Amen.
Kuzimu kuna giza totoro. Huu weupe unaouona ni neema ya Mungu. Kuzimu hakuna mwanga, kuko kwenye moto, funza wanang'ata, harufu ni mbaya, halafu giza totoro.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana atuhurumie.
Amen.
Kwa nini unakataa wokovu wa bure Mungu aliutoa?
Amen.
Kwa nini Mungu ametangaza msamaha aliyoiweka Mungu wao? Kwa nini unakataa upendo wa bure? Hakuna kitu unalipia, hakuna kitu unatoa. Kwa nini unakataa upendo wa bure? Mbona unataka kuteseka milele?
Oh.
Kwa nini tunamkataa aliyetuumba?
Amen.
Kwa nini unakataa njia aliyoiweka Mungu wako?
Amen.
Kwa nini unachagua kwenda mahali pa maumivu? Kwa nini unachagua kwenda mahali kubaya? Oh, Mungu atuhurumie.
Amen.
Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie wanadamu. Kama ungelijua ukweli wa njia iliyoko baada ya kufumba macho yako, ungeombolezea, ukalilia roho yako, ungelilia roho yako, ungelilia roho yako, ungelilia roho yako, ungelilia roho yako, kwa sababu fedha haitakusaidia. Ukifa fedha watabaki wanagombania, nyumba yako itabaki duniani, vitu utabaki navyo nyumbani, haviendi popote.
Amen. Amen.
Kwa nini unachagua mauti ya milele?
Amen.
Na upendo wa Mungu umetolewa bure. Kwa nini unamkataa Mungu? Kwa nini unajiunga na kikundi? Kwa nini unatukana Mungu wako?
Amen.
Kwa nini unatukana Mungu na hewa ni ya kwake? Kwa nini unatukana Mungu na ardhi ni ya kwake? Kwa nini unatukana Mungu? Je, sikujitakia kwenda mahali pa mateso? Unaweza kubadilika. Maadamu haujafa unaweza kubadilika. Unaweza kuchukua hatua leo. Chukua hatua leo. Chukua hatua leo. Hukumu ya Mungu inakuja.
Amen. Amen.
Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie.
Amen.
Jambo linasikitisha.
Amen.
Jambo linasikitisha kwa sababu hata kwenye makanisa, mahekalu, masikini mtu akifa saa hii, watu ni wabaya, shetani ni mbaya, anadanganya watu wa Mungu. Watu wanatengeneza misiba mikubwa, wanatengeneza sala, watu wanaombea marehemu. Nikwambie mpendo, kweli sala za kuombea marehemu wametengeneza wanadamu.
Amen. Amen.
Tumetunga sisi wanadamu.
Amen.
Shetani kwa hila yake ameleta mtu anasema nitaombewa nikifa. Unabadilisha maisha ukiwa hai.
Amen. Amen.
Mimi siwezi kutubia uzinzi wako wakati uko kwenye jeneza.
Amen.
Siwezi kutubia uchawi.
Amen.
Umekufa majini umeacha nyumbani, halafu watu wanasoma dua. Unadanganywa.
Amen.
Kama ungesikia sauti hii, sikia maonyo ndugu yangu. Saa yako inakuja.
Oh.
Madamu umezaliwa, madamu unaitwa ni kiumbe, umeumba ukawekwa na Mungu katika dunia, saa mbaya inakuja. Utalia kilio cha milele. Utakumbuka vipeperushi ulivyopewa ukachana. Hata kile umetupa chooni utakumbuka. Utakumbuka kwamba nilikuwa nacheza bao, halafu walokole walikuwa wanahubiri. Utakumbuka. Nazungumza kwa upendo. Ninawapenda na kuwahurumia.
Oh.
Haujui kilicho mbele yako. Hauelewi unakwenda wapi.
Amen.
Kwani unaishi kama mjinga? Kwani unaishi kama mtu asiye na akili? Kwa nini usikae ukatafakari hivi, baada ya kufa na kwenda wapi? Baada ya kuondoka duniani na kwenda wapi? Oh, Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie. Mungu anihurumie, Mungu akuhurumie.
Amen.
Sote tu wenye dhambi tunahitaji msamaha wa Mungu. Sote tu wenye dhambi tumemkosea Mungu. Sote tu wenye dhambi tumetenda dhambi. Tunahitaji huruma ya Mungu. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Mungu wa mbinguni akuhurumie. Mungu atuhurumie.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti Mungu anayesema si ile ya kufa tunakufa leo. Anazungumza mauti ya kwenye moto. Kwa sababu kifo cha duniani kila mtu atakufa. Kila mtu atakufa, Mungu ameandika hiyo. Nitakufa siku moja, utakufa siku moja. Ni watoto watakufa, wazee watakufa, matajiri watakufa, masikini watakufa, wasomi watakufa, wasiosoma watakufa. Watu wa kila aina sharti waondoke katika dunia.
Amen.
Tunachopambana ni kuokolewa na mauti ya pili. Ukienda kuzimu umeenda. Utakuwa ndani ya dimbwi la moto na tokota. Moto wake ni kama uji unaochemuka. Ni kama moto zaidi ya moto wa lava. Biblia inasema it's a burning sulfur. Ni madini ya kiberiti yanayoteketea.
Amen. Amen.
Kitabu cha Petro, Biblia inasema hivi. Labda nisome kitabu cha Petro. Petro wa kwanza sura ya 3. Kwanza sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro. Ukasoma ninachosoma ndicho kilichoandikwa. Inasema hivi Biblia: Lakini mbingu za sasa, samahani nianze juu kidogo, mstari wa 6 anasema hivi: kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa kwa maji.
Amen.
Dunia ile walioishi kina Nuhu, wakati Mungu ameona uovu umezidi duniani, Mungu alikasirika, akaamua kunyesha mvua, akawaua.
Amen.
Walizidi kutenda ubaya, walikuwa ni kizazi kilichopotoka, kizazi kisichosikia maonyo, kizazi ambacho waliongea kikubadilika. Mungu akasema, mwanadamu niliyemuumba mwenyewe nitamfuta kwenye uso wa dunia.
Amen.
Nikwambie, Mungu ni yule yule aliyewafuta kipindi cha kina Nuhu, ni yule yule anayechukia dhambi kwa kiwango cha kufuta mwanadamu, ni yule yule.
Amen. Amen.
Anaendelea kuandika, kwa hayo dunia ile ya kwanza, dunia ile ya wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi za sasa, sisi Mpanda ya Tanzania, Ujerumani, Afrika, Ulaya, dunia ya sasa, anasema imewekwa akiba kwa moto. Mimi na wewe hatufi tena kwa maji, tunasubiri moto.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Mungu atuhurumie, atuhurumie, atuhurumie.
Amen.
Atuhurumie, atuhurumie, atuhurumie tena na tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema dunia ile wakati wa kwanza,
Yes. Amen.
dunia ile wakati wa kwanza Mungu aliharibu kwa maji. Lakini wewe na mimi, mbingu na nchi za sasa, naomba niweke mic hiyo, niweke betri, ina nguvu kidogo. Mimi na wewe tunasubiria hukumu ya Mungu. Kwa nini tajiri alienda kuzimu? Wakati mchungaji amesimama amezungumza, alizungumza mambo mengi. Yale ambayo alizungumza mchungaji na mengine, maadamu ni mabaya, aliyekuumba apendezwi nayo, ndiyo aliyompeleka tajiri kuzimu. Ndiyo aliyompeleka tajiri kuzimu. Kwa hiyo kama unayo njia ya aina hiyo, usijiulize, usijishauri, usijitie moyo. Wewe ni mwenye dhambi, unahitaji msamaha wa Mungu, na msamaha wa Mungu uko leo kama utaamua. Haleluya, haleluya. Tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 21. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 21. Msomaji, kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 20 na 21. Kwa nini tajiri alienda kuzimu? Naandika hivi. Basi nianze mstari wa 19. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yote yanayofanana na hayo. Mstari uliokuwa natafuta nasema, katika hayo wanadamu nawaambia mapema, watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo, waasherati, wachawi, wausuda, watapeli, wanyang'anya vitu, watukana Mungu, watambika makaburi na wavuta sigara wala ugoro, na watu wanaofanya mambo ya jinsi hiyo, nawaambia mapema, hawataurithi uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Chukua hatua ndugu yangu. Chukua hatua, chukua hatua.
Amen.
Chukua hatua. Neema ya wokovu bado iko. Unaweza kuokoka na moto wa milele.
Amen.
Unaweza kuokoka na hukumu ya Mungu.
Amen.
Unaweza kuokoka na hukumu ya Mungu.
Amen.
Njia ni moja tu, ndugu yangu, usitengeneze njia yako, hautakutana na Mungu, utakutana na Ibilisi. Usitengeneze njia yako ya kumtafuta Mungu. Njia ni moja, kubali wokovu uliotolewa kwa njia ya Yesu kufa msalabani.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo njia pekee na ya kumfikisha mwanadamu kukutana na muumbaji wake.
Amen. Amen. Amen.
Niangalie kitabu cha Ibrania sura ya 4:7.
Mm.
Nataka kumaliza kwa leo. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 7.
4:7 maandiko yanasema aweka tena siku fulani,
Endelea soma si ile mazuri mtu anaweza akasoma, ila nataka tupale kwa ajili ya muda.
leo kama mtaisikia sauti yake,
Leo kama mtu ataisikia sauti yake,
msifanye migumu mioyo yenu.
asifanye mgumu moyo wake. Ni ushauri toka kwa muumbaji wako. Anasema leo kama yuko baba, kama yuko mama, kama yuko kijana, kama yuko binti, kama yuko mtoto, ataisikia sauti yake, asifanye mgumu moyo wake. Unaweza ukaamua saa hii. Mtu ambaye amekufa ndiye hawezi kubadilisha kitu. Mtu aliyekufa hakuna kinachobadilika katika maisha yake.
Amen.
Ndio maana nimesema hata sala haiokoi mtu, ni sala zilizotengenezwa na wanadamu. Shetani amerubuni wanadamu, wameunda sala. Mtu anasema ni aliombewa sala kubwa, alivaliwa na joho, aliwashiwa na mshumaa, alisaliwa na nini nini, akamwagiwa na nini nini.
Mm. Mm.
Havisaidii chochote. Baada ya kufa utagundua ulikuwa unadanganywa, hamuna kitu.
Sema Baba. Amen.
Mkubali Yesu, atakubadilisha, atakutoa kwenye wizi ulio nao, atakuotoa kwenye uchawi, atakutoa kutegemea waganga, atakutoa utoka kwenye uganga wako.
Amen. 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 Amen.
Hata kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Simoni, alikuwa ni mganga.
Amen. Yeah.
Aliposikia kwamba atachomwa moto kwa kazi anayofanya, aliamua kumwaga manyanga, akasema niko tayari kubadilika.
Amen. Amen. Amen.
Anasamehe na kubadilisha. Kubali kuchukua hatua.
Amen.
Kubali kuchukua hatua.
Amen.
Rais akitoa msamaha, watu watoke katika gereza, watu watoke jela. Mtu atakayebaki katika jela anakuwa ameamua.
Amen. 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 Amen.
Usikubali kubaki jela wakati Yesu amemwaga damu kwa ajili yako, wakati Mungu ametoa upendo kwa kiwango cha kumwaga damu.
Ndio. Mm. Mm.
Unashindwa kuacha dhambi, ni kweli, hauwezi kuacha mwenyewe. Suluhu ya dhambi iko.
Amen. Amen.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Na kukaribisha ndugu yangu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa upole kabisa.
Amen.
Yesu anakupenda, aliyekuumba anakupenda.
Amen. Amen.
Karibu twende wote mbinguni.
Amen.
Njoo twende wote mbinguni.
Wapenda kula kula haya, wapendi kufunga, wapendi mikesha. Hao wachewa wanasema ni Amosi hiyo. Hiyo nayo ni aina nyingine ya upagani, hata kama wanakola na makanzu marefu. Ndugu, kuishi maisha yasiyo na dhambi inawezekana. Ni mifungo sana, maombi sana, mikesha sana, na kujiepusha na makundi ya watu wa hovyo hovyo.
Tukifika Dar es Salaam tuendelee kukulitaa jina lako na kukuombea. Kwa hakikisha unaandika jina lako na namba yako ya simu ili tupate ukaribu.